Mtazamaji, unazidi kutazama Darubini. Kumbuka matangazo haya yanapeperushwa kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke.
Kweli kabisa. Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Wizara ya Afya imethibitisha visa viwili vipya vya ugonjwa wa Mpox hapa nchini na kufikisha jumla ya idadi ya visa hivyo nchini kuwa 31.
Visa hivyo, mtazamaji, viwili viliripotiwa katika kaunti za Nakuru na Mombasa.
Visa vilivyothibitishwa vya maradhi hayo vimenakiliwa katika kaunti 12, huku gatuzi la Nakuru likiwa na visa vingi zaidi ambavyo ni 10 ambavyo vimethibitishwa kufikia sasa. Visa vipya vya maradhi ya monkeypox vilivyothibitishwa vimefikisha jumla ya idadi ya visa hivyo nchini kuwa 31 kati ya sampuli 351 zilizopimwa katika maabara mbalimbali. Viwango vya maambukizi hapa nchini sasa vimefikia asilimia 8.8. Kaunti ya Nakuru kufikia sasa imenakili visa 10 ikifuatwa na Mombasa ambayo imethibitisha visa 8 huku Nairobi ikiripoti visa viwili. Kulingana na Wizara ya Afya, zaidi ya wasafiri milioni 2.6 kufikia sasa wamefanyiwa uchunguzi tangu mchipuko wa ugonjwa huo katika viingilio mbalimbali, huku visa vinavyoshukiwa vikitambuliwa kufanyiwa vipimo zaidi. Wananchi wamehimizwa kuzingatia kanuni za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo, zikiwemo kuepuka kutagusana na watu walio na upele unaonekana kama ule ugonjwa wa Mpox, kuepuka kutumia bidhaa za kibinafsi kama vile taulo na wale walioambukizwa maradhi hayo, kunawa mikono mara kwa mara kutumia sabuni na maji, kuepuka kushiriki ngono bila kinga pamoja na kupunguza idadi ya wapenzi. Katika juhudi za kupiga jeki mataifa yaliyoathirika na maradhi hayo, kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika kupitia mpango wake wa kushughulikia ugonjwa wa Mpox unanuia kutoa bajeti ya dola milioni 600 za Marekani kwa miezi 6 kutoka mwezi Septemba mwaka 2024 hadi mwezi Februari mwaka 2025. Mpango huu utaangazia utayari, ushirikishi wa hatua zitakazochukuliwa pamoja na upatikanaji wa chanjo katika mataifa 28.